Siku moja baada ya mahakama ya rufaa kutoa uamuzi kuwa sheria ya fedha mwaka 2023 ni kinyume na katiba, serikali sasa inakabiliwa na wakati mgumu katika kufadhili bajeti ambayo tayari inapunguzwa baada ya kuondolewa kwa mswada wa fedha wa mwaka huu.
What that means is that we find ourselves in a very, very, very bad situation because the finance bill for 2023 sought to raise an additional revenue of 211 billion. The one for 2024 sought to raise an additional revenue of 346 billion. So in total, we are talking about 600 billion that the government is losing. So what that means is we will now resort to borrowing more.
Whatever President Ruto wanted to implement in his tenure, that is also not going to be happening. It means for the next 3 years, or for the next 3 years that President Ruto is going to be before his re-election, then he's not going to be able to change or do a lot of changes, especially from a fiscal perspective.
Viongozi wa Kenya Kwanza wameisuta mahakama kwa kuhujumu juhudi za maendeleo nchini. Hata hivyo, chama cha mawakili nchini LSK kimekemea matamshi yao.
It is only the executive and the legislature that draws its powers directly from the people once every 5 years. Judges are appointed. Naona trend na emerge very soon. Judges watatugeuza waseme nyinyi kama wabunge kazi yenu ni kuweka full stop na koma peke yake. Yaani hawataki tuandike sheria yote.
If the judiciary desires to be the lawmakers, they have the option of resigning from the judicial seats and come and run for parliamentary seats and come make laws in this house.
Kimani Ichung'wah should check himself, because what they were purporting to do is they were purporting to interpret the law according to what they felt was right. So the courts have actually done what they're supposed to do, and it's not judicial dictatorship.
Kadhalika, LSK inataka sheria ya mwaka 2022 ifuatwe, ikimaanisha ushuru wa thamani ya bidhaa VAT kwa mafuta ya petroli unapaswa kupunguza kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8, na hivyo basi bei ya mafuta inastahili kupungua zaidi.
Once this law, unless they appeal and seek a stay, particularly at the Supreme Court, then those should reverse. Our aim is, we hope once these orders are served on the various institutions, it should be implemented, particularly now that you cannot get a refund because the courts have said that was not specifically paid.
Hata hivyo, wizara ya fedha sasa imeelekea katika mahakama ya juu kukata rufaa, ikisema uamuzi wa mahakama ya rufaa utapelekea serikali kukosa shilingi bilioni 168 ambazo zimetarajiwa kufadhili bajeti ya pili ya Rais William Ruto.
We are going to appeal and we don't agree with the reasoning of most of these judges, especially on the issue of public participation.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.